Okay. This is a straight neni kutoka stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. My name is Big Boy Joe. Asante sana kwa kuendelea kuichagua TV yetu pendwa, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yako, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So make sure unaligusa, itakuja alama ya kengele. Hakikisha unagusa tena ili kuendelea kukaa katika familia. Miongoni mwa story ambayo imetrend sana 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 ni kuhusiana na meneja wa timu ya taifa ya Tanzania Nadir Haroub Cannavaro. Huyu ni legendari, ameipigania sana klabu ya Yanga kwa heshima kubwa. Yani ukizungumzia ule ubingwa wa Yanga wa back to back kuanzia mwaka 2015, 16 hadi 18 alihusika sana Nadir Haroub Cannavaro. Unaikumbuka amecheza na pacha nyingi, achilia mbali ile pacha ya Kevin Yondani na Nadir Haroub Cannavaro, legendari ama El Captain wa timu ya taifa na klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa amekuwa ni meneja wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Sasa tulifanya mahojiano mafupi na Nadir Haroub Cannavaro na kumuuliza ni mchezaji yupi wa kigeni kwa maana ya professionals player ambao amewahi kucheza nao ama wamewahi kuja nchini Tanzania. Akasema kwamba huyu ni mchezaji wa tofauti sana. Ilikuwa ni tofauti kubwa sana kwa Nadir Haroub Cannavaro, ambapo hajapepesa macho, yeye alijibu straight name kwamba Emmanuel Arnold Okwi ndio professional wa hatari kuwahi kumwona katika kari yake ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nadir Haroub Cannavaro ambaye pia ni meneja wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars alienda mbali zaidi na kudai ya kwamba ilipokuwa ikifika wakati wa Simba na Yanga, pale kocha wao Hans Pluijm wanaposema tunaenda kukutana na Emmanuel Okwi, kulikuwa na kikao cha kuijadili timu ya Simba, lakini walikuwa na kikao pia cha siri kati yake yeye na Kevin Yondani, aidha na kiungo mkabaji wa siku husika, kujadili ni namna gani ya kumdhibiti Emmanuel Arnold Okwi. Watu wote tunafahamu pia si jambo geni sana kwa Nadir Haroub Cannavaro kumtaja Emmanuel Okwi kwenye situation kama iliyopo hii. Inakuja kwa kile ambacho amewahi kukifanya Emmanuel Okwi kwenye mpira wa Tanzania. Mimi nakumbuka kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Emmanuel Arnold Okwi alisajiliwa mwaka 2009, kipindi hiko akiwa ni kijana mdogo sana akiichezea under 18 ya timu ya taifa ya Uganda. Alikuja yeye pamoja na Patrick Ochang na Hilary Echesa. Baadaye Patrick Ochang pamoja na Mbwana Samatta walitimkia katika klabu ya TP Mazembe Englebert. Hii ilikuwa ni baada ya kucheza hatua ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Simba na TP Mazembe kukutana katika mechi mbili, huku likiwa ni bahati ya pekee kwa mchezaji wa Kitanzania Mbwana Samatta kuchukuliwa na mabosi hawa wa Lubumbashi. Si hivyo tu, Emmanuel Okwi ameshakuwa na sinema nyingi, ameshachezea Simba na Yanga pia, japo Simba ameichezea kwa mara nyingi, na no doubt wengi wamesema Emmanuel Okwi akija Tanzania anaitwa Muhenga, lakini kwenye pitch amekuwa na prove wrong watu wengi sana. So Nadir Haroub Cannavaro yeye alisema wazi kabisa kabla ya Emmanuel Arnold Okwi pia Azam waliwaleta maprofessional wengine akiwemo Kipe Balu na Kipre Cheche. Kwa nyuma Emmanuel Okwi yeye aliwataja wale washambuliaji hatari wa Azam Football Club ambaye pia walichangia kuipa ubingwa Azam Football Club katika msimu wa mwaka 2011 ni Kipre Pacheche na Kipe Balu. Ladies and gentlemen, hakikisha mtu wangu una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kupitia kifaa unachokitumia. Naitwa Big Boy Joe, nikutakie siku njema.